Jina naitwa Afande Hidaya Karimu Mrisho kutoka Dawati la Jinsia na Watoto wilaya ya Geita. Asante ndugu mtangazaji. Tunaposema dawati la jinsia na watoto huwa tuna maana kamili ya kwamba dawati hili linafanya kazi kwa wanawake na wanaume, na ndio maana tunasema dawati la jinsia. Tukianza na jinsi, jinsi ni hali ya binadamu anayozaliwa nayo ili kumtambulisha kwamba yeye ni mwanaume au mwanamke, na hali hii haibadiliki. Lakini tukija kwa jinsia, ni mahusiano ya majukumu ambayo yanafanywa na binadamu hawa, yani mwanamke na mwanaume, ambayo mahusiano na majukumu haya yanatendwa na mtu anayeweza nafasi ile. Lakini jinsia inabadilika kulingana na mazingira, uongozi na hali ya nchi. Kwa hiyo tukisema dawati la jinsia, ina maana linabeba mwanamke na mwanaume na watoto, na si mwanamke na mwanaume tu, wazee, wenye ulemavu mbalimbali, dawati linawabeba wote. Kwanza niseme hao wanaohofia kuja dawati la jinsia, asilimia kubwa wanaume, kwanza wanajikatili wao wenyewe, wanajikatili. Kama unafanyiwa ukatili na unaficha, we mwenyewe unajikatili, unajikataa. Je, hii jamii nyingine itashindwa kukuendelea kukukatili? Kwa hiyo mimi nachowaambia wanaume, ifike wakati wajitambue kwamba kuja dawati la jinsia au kwenda dawati la jinsia sio kujidhalilisha, ni kwenda kutafuta haki, ni kwenda kurekebisha migogoro na changamoto zilizoko ndani ya mahusiano. Kwa hiyo wanaume, msione aibu, njooni dawati la jinsia litawatendea haki. Ile dhana ya kusema dawati la wanawake iondoke kabisa. Dawati la jinsia ni dawati la kila mwanadamu anayeishi hapa duniani. Kwamba wanawake wanatetewa zaidi kuliko wanaume, niseme kwa upande mwingine inaweza kuwa ni kweli. Kwa sababu gani? Wanaoathirika na ambao ni wahanga zaidi wa matukio ya ukatili ni wanawake na watoto. Ndio maana hata vyombo vingi vilivyopo vya kutetea haki za wanawake ni vingi kuliko wanaume. Lakini dawati limeingia kwa mfumo mwingine wa kuangalia ukatili umetendekaje bila kuangalia jinsi. Sijui tumeelewana hapo?
Ndio.
Yeah. Dawati haliangalii jinsi, linaangalia tukio limetokea, limemlenga mwanadamu ambaye ana haki zake. Kwa hiyo linafanya kazi kwa mfumo huo. Kwa hiyo ile dhana ya kusema wanawake wanatetewa zaidi baada ya kuonekana kwamba ukatili huu ni mkubwa, wahanga wake ni wanawake na watoto, ndio maana mtazamo unaona kwamba wanawake wanatetewa zaidi, lakini sivyo. Wote wanafanyiwa kazi kama msumeno unakata kote kote kama unavyokata. Hatuangalii huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume, wote tunafanya kazi kwa kutenda haki sawa. Ndio maana haki sawa kwa wote. Kwa upande wa wanaume, kwa kweli namshukuru Mungu, sasa hivi wanakuja dawati. Hata ukitembelea siku moja kwa sirisiri, utakuta pale ofisi ya dawati kuna wanaume. Na wanapofika wanaume huwa hatutaki wakae kama wanavyokaa kina mama kusubiriana. Akifika mwanaume tunamtoa kwanza yeye, kwa sababu hali ya mwanaume akikaa mahali, kwa mfano pale dawati na kina mama wanakuja, unakuwa na kamshangao kidogo, he, na mwanaume amekuja. Kwa hiyo sisi tunafanya haraka kumwondoa mwanaume ili aende akaendelee na mambo yake. Kwa hiyo wanaume kwa kweli wanakuja. Kwa wiki tunaweza tukapata wanaume au watatu wanakuja kutoa malalamiko na tunayafanyia kazi. Na wake zao wengine wamefanyiwa ukatili na watoto ambao tayari wamekuwa. Unajua jamii ya Kitanzania bado tuko nyuma sana. Unakuta mtoto wa kiume au watoto wa kiume wako wawili, watatu, wanne, bado wanakaa kwa baba na mama, hawana kazi ya kufanya, pengine wana familia au hawana familia, wanatoka na kurudi nyumbani kwao walikozaliwa. Pale ukatili unaanzia pale. Aidha baba, hasa baba, mababa ndio wanakatiliwa na watoto zaidi kuliko akina mama. Haki Ya kutendewa tukio lolote la jinai kwa binadamu ipo. Kwa upande wa mwanamke na mwanaume huwa hakuna lazima ya kumtolea ushahidi mtu mwingine. Kwa mfano mimi kumtolea mume wangu ushahidi silazimishwi, ila kwa hiari. Na kwa huyu aliyomwagiwa uji, ni kweli yeye anasema kwamba hahitaji kesi, lakini kesi imefunguliwa na upelelezi umefanyika, na endapo itabainika kwamba kweli lile tukio amelifanya yule mama, basi tunapeleka mahakamani. Sasa sijui mahakamani huko kama mwanaume atasema kwamba amsamehe, kesi inaondolewa, hamtaki yule mwanamke tena, inategemea ndoa gani walifunga. Basi mambo ya talaka yanaendelea. Kitakachoangaliwa, watoto wanapata haki zao za msingi, kwa sababu sheria pia inatuambia kwamba panapokuwa na changamoto au mapungufu.